Nataka nisome neno la Mungu. Niko na ushuhuda lakini sitakushuhudia hapo sana. Kitaka njoo Jumapili. Jua Jumapili nikiusema leo watasubiri tena nirudie. Lakini siku ya Jumapili ndio usema. Mungu akubariki sana. Niko na ujumbe na niko na neno la Mungu. Niko na ujumbe juu ya kanisa. Nataka nikwambie kwa sababu kama utaenda jana ukaenda. Bora umefanya nini? Umesikia. Niko na neno la Mungu lenye Mungu aliniambia. Ukifika pale soma hii maneno, saidia kanisa. Amen. Amen. Tunaikuta katika Luka. Injili ya Luka 16 mstari wake wa 19. Kichwa cha neno kinasema kumtumikia Mungu bila kukata tamaa. Kichwa cha neno kinasema kumtumikia Mungu bila kukata tamaa. Unapotumikia Mungu ndio utavuna. Luka 16 mstari wake wa 19, 16, 19. Msomaji unaweza kutusomea tusikie neno la Mungu nasemaje.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Amina. Luka 16:19 akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Kulikuwa huyo baba alikuwa tajiri, alivaa vizuri. Amen. Hakuishia pale, akazidi kula kwa anasa, kama vile wamoja, kama vile mmesikia usherati umepanda na ni azina na ni zinaa imepanda. Ilikuwa ngazi za chini, imepanda ngazi za juu. Mungu atuhurumie. Ndio anasa, katikati za maanasa muko hiyo anasa yenyewe baba alikula. Mungu atuhurumie sana. Endelea kusoma babangu. Ungesogelea, ungegeuka kwa sababu unasoma, nataka unaposoma ili wewe uingie uone baone namna unasoma. Ehe.
Tunaendelea mstari wake wa 20. Na masikini mmoja
Kulikuwa masikini mmoja. Nataka kuongelelea juu ya mtu anayekuambia umasikini hata ingia mparadiso. Hiyo ni uongo. Twende polepole na wewe baba. Masikini aliyeacha dhambi ataingia mparadiso. Unanisikia vizuri? Fungua masikio vizuri nikueleweshe. Kuna mafundisho ya leo wanasema mtu akishakuwa masikini ngo hataenda mbinguni. Never, uongo. Umasikini ukalinda na nafsi yako, mbingu unaingia. Hakuna masikini nishawahi kuona kama huyu. Huyu ndio alikuwa masikini wa mwisho. Soma baba yangu.
Masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi.
Huyo masikini jina lake ni Lazaro. Lazaro bako wangapi? Balikuwa wawili. Kuko Lazaro mwenyewe alizikwa siku 4 kaburini. Kama mimi niko na kidonda hapa kwa miaka 20 na vitu. Na alikuwa na vidonda, walikuwa wanamuweka mlangoni akisubiri mlangoni kwa tajiri. Kweli na wewe washaka kuchukua wakakuweka mlangoni mwa tajiri. Hata unaona watu wanalialia. Unalia unavala suti nzuri, unalia unapigilia kitenge kizuri. Unakia niambia uko masikini. Kweli uko masikini? Jamani, tumtumikie Mungu tu. Unasema mimi nanungunikaka, Mungu anijali. Hakujali. Mwenzako anamchukua aende mweka mlangoni mwa tajiri ili apate chakula. Tena si chakula kizuri, chakula kibaya. Tena hawatamwekea kwenye sahani, bamwekea hapo chini au anaogota chini na imbwa. Utaniambia umeshapata mateso. Utamlaumu Mungu. Kuna kutana mtu anakaa kwenye nyumba ya kukodi, nyumba ya kupanga, unailipia, unakula na watoto wako wanasoma. Mimi hapa nateseka, unateseka. Soma neno la Mungu.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Alikuwa anatamani basi vile vinanguka chini naye ale vile vile. Atamani vya mezani, vya chini.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Imbwa zilikuwa zinakuja Ramba vile vidonda.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Ule masikini akafariki, akachukuliwa kifuani mwa Ibrahimu. Alienda kuzimu. Alienda kifuani mwa nani? Mwa Ibrahimu. Kwa sababu alipambana kimwili na kiroho. Alikuwa masikini lakini akalinda na nafsi, akachunga nafsi ili siku moja ashinde dunia. Lakini ole wako wewe, uko masikini duniani na mbingu usiende. Sasa utafaidika nini? Teseka duniani, mbinguni uingie utembelee dhahabu safi. Lakini kuna mtu duniani ni masikini na mbinguni hayumo, si popo si ndege. Uniambie utakuwa mgeni wa nani siku hiyo? Lakini nakwambia hata watu wakakutenga, wakawa mbali na wewe, sogelea Yesu. Kama vile umasikini aliona hana wake, akukata tamaa. Ajalisha alienda kuogota hiyo makombo hapo yenyewe anaanguka, lakini alikuwa anasema Baba, naogota hapa, nasubiri muda wangu, nikikata nafsi yangu, amen, niingie katika lango la mbinguni.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna ingine njia nzuri kusaidia roho yako ni kumwangalia Yesu ukaingie katika mji mtakatifu. Hakuna ingine, hata watu wakuache, hata wakuone, hata wasikuone. Wengine wanasema nimeugua, mchungaji hajaja, mchungaji haiko ndio mwenyewe alikufia msalabani. Mwingine anasema mimi hawajaki kwangu, hawajui kwangu. Basi pojua kwako, baki na Yesu. Mungu atubariki sana. Amen.
Amen.
Soma chini baba yangu.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Tajiri naye akafa akazikwa.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndiyo.
Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Amen. Basi naweza tukakaa. Mungu atuhurumie. Mtu alikuwa tajiri duniani, anaanza kuomba toni ya maji. Nisikilize vizuri. Amen. Pepea Yesu, fanya kwanza hivi. Wewe ukiona mtu anajenga nyumba nzuri, unaanza sema angalia yule mwenzetu ni mtumishi, mbona ana nyumba nzuri? Acha kutamani. Mtu alikuwa na nyumba nzuri na mali, lakini huko kuzimu anaanza omba toni ya maji. Baba yangu, kidole batie kidole mu maji hivi, aka kataanguka hapa hapa, ndo arudishe ulimi. Mungu atusamee jameni. Mungu atuhurumie. Lakini mwenzetu mwenye alilinda nafsi yake pamoja na umasikini, mji mzuri, anakuwa karibu na Ibrahimu, akitulia vidonda vimepona. Mungu atubariki sana. Kuna mji uko juu umejengwa naye Mungu, humo kuna mlima wenye maji mazuri makabisa, tutakusanyika barabara moto mwema. Usipige baba yangu, situkoroge. Acha tu. Kuna wakati tunafikaka, unasikia usisikia hata vitu vingine. Unasikia kama parapanda zalia tu unaenda tu. Haleluya! Unasikia kama Imetuchosha, tumekata tamaa, lakini kuna siku mji mmoja huko juu umejengwa naye Mungu. Na kuna mtu mmoja, mto mmoja kwenye maji mazima. Haleluya!
Amen.
Ndugu yangu, mu maisha yako jifunze kukimbia dhambi. Unaweza ukawaza kama wakati mchungaji alikuwa anapangilia maneno yake, unaweza ukawaza kama tulikuwa na yeye. Nilikuwa nikiombea mkutano, neno la kwanza Mungu ananiambia uko hapa Dar es Salaam, utakapoondoka uende hapo ubebe ili neno la Lazaro na tajiri, uende useme moyo kanisa. Hili neno sikulisoma kwa sababu nilipangililia, nimelipewa ningali nyumbani kwa mchungaji wangu Israeli. Kungali wiki kungali miezi kama mbili. Nikampigia kijana wangu yuko Lubumbashi. Nikamwambia unilindie hili neno, bali niambia nitakapoenda Bujumbura kwenye mkutano. Nilizungumza hii Luka 16 mstari wa 19 mpaka niseme hii maneno ya tajiri na Lazaro. Sijui ya kanisa iko nini. Hii maneno ni yako. Acha mambo ulionayo. Unasikia kama moto ya jehanamu, isikie lakini usiingie ndani. Isikilize lakini usiingie mwa hiyo moto ya jehanamu. Sikia habari zayo zinapita, lakini wewe elekea njia nzuri. Mungu atuhurumie. Ukisoma Marko 9 mstari wake wa 43 ama 43, utakuta mambo ya hiyo moto. Hata mtu anakukwaza leo, usiache kumshikilia Yesu Kristo. Marko 9 mstari wake wa 43, 13, baba unaweza kusoma.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Marko 9:43.
Nasema nini?
Na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako Jehanamu,
Kama mkono wako unaenda kugusagusa mwanamke wa watu, unakutana kama mwanaume anatembea, hey dada, kata kale ka mkono, ubaki kigutu ili uende mbinguni. Kuna vitu vyenyewe nakosesha kama mtu mbingu, mkono ndio wa kwanza. Kuna kuwaka macho inaona, macho kiona kamgulu kanaenda, kamgulu kakifika kamkono nako kanapiga. Bana kuambia vile vitu. Ulikate. Kata. Ubaki kigutu. Bora uingie katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Soma baba yangu.
kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi,
Ndio. Mule mwene moto funza hafi, anasubiri nyama bamletee mtu.
wala moto hauzimiki.
Moto hauzimiki na funza ziko mule zinakusubiria. We tenda dhambi tu. Kama ulikuwa unazini mara mbili, zini mara nne. Kama ulikuwa unaloga, unaua watu 10, ua elfu. Banasema mwenye dhambi azidi kutenda dhambi na mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Na mwenye haki azidi kufanya haki. Na mchafu azidi kufanya uchafu. Kila mtu anamruhusu na kila mmoja atalipwa. Soma baba.
Na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika Jehanamu,
Ndio. Kama mguu yako inakukosea, kata. Kiwete atokake nje. Ukiwa kiwete hauwezi ukatoka nje. Kiwete hawezi toka hapa afike barabarani. Banakuambia kata mguu. Mguu utakata mguu gani? Mungu atuhurumie. Ili wewe ufike mbinguni utakata nini? Hii mguu tunatembea nayo ndio tukate, ama tutakata makosa yetu, tutakata tabia za uzinzi, tabia za uchawi. Mungu atuhurumie. Soma baba, soma.
Ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
Ndio.
Na jicho lako likikukosesha, ling'oe,
Lingoe, toa alo baki kipofu.
ulitupe.
Tupalo.
Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki, kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Uko kipofu kuliko kuwa na macho mbili kisha uende jehanamu. Ndio. Hauzimiki. Amen. Basi Mungu atuhurumie. Kama jicho linakukosesha, jicho linaona linatamani, kamgulu nako kanasema kimbia, nenda mishemishe, iba. Huko nakutana tunajichanganya mu mambo mengi, lakini wanakuambia hivi, mwaele moto, muko funza, muko moto, muko chumvi. Muko moto, muko funza, muko chumvi. Maana vidonda ile funza, unasikia ka funza, aziko zinaingia kwenye mguu unatoa. Funza mbona anaweza katoka hapa mpaka kule. Ni zile mapepo ziko mmoto. Zitakuwa zinakula kukufa ufi, zinakula hapa, zinakula hapa, zinakula hapa. Zikienda kula moto na inaingiza mle vidonda, haufi. Banachukua chumvi, banapakala mle vidonda huko yayo, yo, mtoto ye, baba baba yo. Ba mama ya baba ningejua ninge ba mtoto kila sauti zitakuwa moyo moto. Naambia kwa mama hivi, mumezidi na mapambo. Punguzeni kujipamba, kusuka na kujiremba. Punguzeni. Unasema kaniko mubabe, tutakuonea mumoto. Niko mrembo, acha nikule dunia, utaikula. Moto na kusubiri. Wewe endelea kufanya kila unachoweza. Lakini kwa nakwambia Biblia haigeuki. Hata leo wachungaji tukihubiri namna ya mapambo, mnakia tuambia mtu tunabomoa kanisa. Benye watakuwa wa kwanza kuhukumiwa kama vile baba yangu. Wewe ulinisomea baba. Mimi nilibebwa na Mungu nikaona wachungaji mbele ya kiti cha enzi. Kwa nini hakusema ukweli? Nikaona macho ya wachungaji inakuwa mekundu. Banaanza mwambia we uende kule. Fulani alipotea juu ya nini? Anasema sijui, nenda kule. Akaniambia hivi, wachungaji siku hiyo hata hivi ya macho mbele yangu. Ninanyamaza kimya, naona namna wanapoteza kondoo. Msipoteze tu. Lakini nakushauria huko baba yangu kwa hapo kwa mchungaji. Sema ukweli mbele ya kanisa lako. Bakiana na washirika wawili, wenye utafikisha mbinguni. Kuliko kubeba maelfu na kuyapoteza. Kuliko kubeba kanisa lote ukapoteza. Beba wawili, wafundishe ukweli. Bale wakifika mbinguni una zawadi. Kuliko kuona na gugumba watu maelfu unawaambia ukweli. Mtu kanisani wanashauriaka. Mimi nakuwa na watu, mimi naishi na watu wanavaa masuruali, wanajipamba, wanasuka, wanafanya kila chochote. Lakini kila mmoja anajua. Ananiambia kama mama, mimi nishajua. Na sasa sirikia ndakwambia kini kibali. Tuendelee na safari, tutakula pamoja. Lakini ushajua verse kama roho yangu bashaka niambia kini kibali. Ambia watu ukweli. Kuambia watu ukweli huko kuwapiga. Unatangaza mandugu, hii ni dhambi. Lakini mata endelea afanye. Mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Na ukuendelea kufanya mambo yake afanye, lakini kusuka ni dhambi. Unasema mavesi zenye zipo. Ili tunavyozungumza tunazungumza mambo yenyewe yako. Amen.